Leo wanangu nguvu wanangu badi watu ambao wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazi. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi aisee singekuwa sehemu yoyote yani. Bila nyinyi upendo wenu ambao nisijaipata kwingine zaidi yenu yani. Ah bwana, kunifikisha 20,000 plus 500 subscribers juu yake si kitu ambacho nakichukulia mzaa mzaa. So leo nimekuja kuwasogeshea story fulani ambayo imetrenda sana, imetabadadi kule mtandaoni. Unajua mimi kila siku nasemaga udaku hautaki uzembe. So Diana B, akizungumzia Diana B huwezi kosa kumzungumzia mpenzi wake ambaye anaenda kwa jina la Bahati. Wengine pia wanamuita a crying baby bwana, sababu wakati mwingine analia sana ujue. Anyway, leo wamedondosha song, goma fulani ambalo linaenda kwa Sweet Love, Sweet Love yani. So hawa ni wapenzi ambao wanajulikana kule mtandaoni, watu wengi wanawajua kwa kazi ambazo wanafanya, kazi safi. Wengine pia wanasema oh, wafanyi kazi zingine amazing sana. So leo nimekuja kuwasogeshea kuhusu historia ya Sweet Love song, goma ambalo limetoka leo yani. So kuna wale ambao mafans wengine walikuwa wanasema Bahanye bwana na yani Bahanye na shosho wake. Inamaanisha kuwa yani Bahanye na shosho wake washadondosha goma bwana. Bwana, hayo ni maoni ya watu pia. Lakini pia kuna wengine walisema goma hatari yani bibi na bwana wamefanya maajabu, yani wameua kabisa. Pia kuna wengine wanasema kuwa yani bwana, afadhali tungempatia comedian ambaye anaitwa Cartoon 47 afanye maajabu yake. Cartoon comedian afanye maajabu yake. Ni vitu vingi sana vimezungumzwa kule mtandaoni. Na wewe unaonaje bwana? Hebu udondosha comment yako pale chini useme kama goma Sweet Love ni goma hatari ama goma hivi hivi la kienyeji sana bwana. Nashukuru sana kwa muda wako, nashukuru sana kwa kunipa muda wako. Tumepiga story na zidi kusubscribe, zidi kuponyeza bonyeza kidude bwana, angalau tusonge juu zaidi kabisa kabisa.